Bana, anakuwaje mwanangu?
Shwari na kweli.
Kama kawaida.
Good.
Wamefunga mwaka kwa goli 4-0. Vipi msimu huu Yanga unahisi imebadilika sana na inaweza ikachukua ubingwa?
Imebadilika lakini haiwezi kuchukua ubingwa. Imebadilika, yani tofauti na zamani ilivyokuwa. Ilikuwa timu ya kuungaunga sana. Sasa hivi Yanga imekuwa timu nzuri, inacheza mpira mzuri unaiona, ina process inatafuta goli. Wajabu kuona mashabiki wao na Yanga imepata goli moja, kila shabiki ameridhika akiamini kwamba goli zingine za mayai zinakuja na zimekuja. Imebadilika lakini sio kupata ubingwa. Ubingwa bado uko Msimbazi shehe.
Bado una matumaini?
Yaani iko hivi, umeona hii Simba? Ubingwa bado uko Msimbazi. Na kesho tunaua tena. Timu yao ni nzuri kwa sasa hivi. Umeona kama hivi wanasteka wewe Mayele anahangaika. Yaani sisi Steka kama tushaondoka na Kagere hao. Yaani tushapita huko. Steka mzuri anapambana tu. Zamani wakati naambia Yanga timu yao mbovu walikuwa wanakataa. Lakini sasa hivi wanaamini kwamba timu yao sasa hivi ni nzuri kuliko iliyopita. Kwa hiyo ubingwa huko Msimbazi bado. Yaani ubingwa bado tunao Msimbazi. Ila wanakufa. Kwa hiyo kesho tunaua Azam, Simba tunakuja pale. Wanaongoza ligi lakini kwa pressure sana. Kwa tofauti ya pointi hizi mbili. Kwa hiyo watakufa.
Okay, okay. Wenzenu wameshamaliza mwaka. Nyie kesho mnaenda kucheza na Azam FC. Na mmemwachia mtu kama Ajibu. Kuelekea mchezo wa kesho, unahisi Azam hawezi kubadilisha matokeo?
Azam ni timu nzuri, Azam ni timu nzuri, ni timu nzuri, ni timu shindani, lakini Simba the best. Simba ni namba moja, bingwa mara nne mfululizo na bado tunafanya vizuri. Mimi sio mbovu, mimi niko namba 2. Umeona vizuri rekodi za zamani ya track, umeona bingwa mara nne mfululizo na sasa hivi mimi ndo bingwa. Ina maana ligi ikifa leo mimi ndo bingwa. Kwa hiyo Azam kesho anakufa na Ajibu kaenda. Ajibu Simba alikuwa hachezi. Sasa mimi naathirika na nini? Ajibu alikuwa anacheza Simba. Sasa mechi moja tu. Kwa hiyo mimi naathirika na nini sasa?
Bingwa mara nne huyu.
Wewe
Bingwa mara.